Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na moja kati ya watu ambao ni mashabiki positive kabisa, ni moja kati ya mashabiki wakubwa kabisa wa Konde Music Worldwide, Konde Gang, ambaye huyu bwana anakwenda kwa jina la Abi Kibanga. Sasa Abi Kibanga bwana amezungumza mambo mengi sana, na hivi karibuni amekuwa akipokea sifa nyingi kutoka kwa watu ambao wanajielewa kiukweli, kwa sababu anasema kwamba kama mtu anakukubali au mtu anakupenda, unachofanya kazi zako na wewe mwenyewe, basi atakwambia ukweli. Ukifanya vizuri atakusifia na ukifanya vibaya lazima atakukosoa. So hicho ndo kitu exactly ambacho anakifanya Abu Kibanga kwa pale Konde Gang na Harmonize mwenyewe, ni kwamba kila wanapofanya vitu vizuri huwaga anawasifia on the spot, na kila wanapoboronga ambapo yeye anaona kabisa kwamba hapa wamembwanda, wamembwela, wamedevela kwa namna moja au nyingine, basi huwaga anawapondea hapo hapo on the spot. So hicho ndo kitu ambacho alichokifanya this time around kwa mara nyingine tena Abu Kibanga kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameelezea issue ambayo ameamua kwamba aiweke wazi kuhusiana na Harmonize Konde Boy. Hivi karibuni bwana tumeona Anjella amepata nafasi nyingine tena ya kuachia kazi pale Konde Gang, ambapo amefanya kazi na Harmonize, na tumeshaona kazi za Anjella na Harmonize takriban zaidi ya 4 sasa hivi, na hii hapa inaweza ikawa ya 5 kama sikosei. Ngoma inakwenda kwa jina la Toroka, ambao ukiachana na hii kuna nyingine inakuja Kissing Me ya Harmonize tena na Anjella, kitu ambacho kimekuwa kama fujo kwa namna moja au nyingine, na Abu Kibanga ameliona hilo, amelizungumzia. Amezungumzia zaidi kuhusiana na hii issue ya kwamba Harmonize amekuwa kwanza kabisa anazungumziwa yeye kila siku, sio tu kwamba anazungumziwa yeye kwa matukio ambayo amekuwa anayafanya frequently mara kwa mara, lakini pia vile vile ni kwamba amekuwa akizungumziwa pia kwa kufanya kazi na wasanii wengi. Yani Harmonize ana collab nyingi ndani ya wiki mbili. Harmonize ana collab 4, ana collab na jamaa kutoka Marekani ambayo imeshatoka, ana collab na Mabantu ambayo ni Utamu Remix, ana collab Harmonize tena na msanii mwingine hapa hapa Bongo. Harmonize ana collab tena nyingine, yani ameshafanya collab zaidi ya 4 ndani ya wiki hizi mbili. Yani ukihesabu tu hapa haraka haraka utamsikia mwenyewe Abu Kibanga, nitakuwekea umsikilize mwanzo mwisho kuhusiana na hiyo situation. Lakini ukiachana na hilo basi amedai kwamba hivi vitu ambavyo anavifanya Harmonize vinasababisha wasanii wake wanakosa ile airtime, yani wanakosa nafasi kabisa hata ya kutoa ngoma, na inawafanya waonekane wana uwezo mdogo, na ili wafanye vizuri lazima wafanye collab na Harmonize, kitu ambacho kimekuwa sio kizuri sana. Ilitakiwa Harmonize kidogo atulie, awape time wasanii wake, yani awape time wasanii wake nao pia waachie kazi ziende, na sio yeye awe anazungumziwa kila siku, kwa sababu jana juzi tu hapa tumetoka kumzungumzia Harmonize akiwa na perform kule Kenya. Juzi tena tukamzungumzia tena Harmonize kuhusiana na hii issue ya yeye na Poshi Queen pamoja na DJ wake DJ7. Bwana jana tukaja tukamzungumzia tena Harmonize kuhusiana na yeye kuingia studio tena na bibi binti mwingine anaitwa Abby Chams. Lakini pia vile vile Harmonize bwana ameshaongelea collab kibao na kina MB Dogg wakina 20%. Alafu jana tena jioni akatrend kuhusiana na yeye kuposti picha pamoja na Ali Kiba. Alafu leo tena kuna kazi tena imetoka yeye na Anjella, na usishangae jioni tena ukaona tukio lingine. So hivyo ndo vitu ambavyo Abu Kibanga amekuwa anavizungumzia. Harmonize of course ni Mr Trending, yeye mwenyewe anajitaga Mr Wi-Fi, kwamba connect, stay connected ili utrend. Anadai hivyo kwamba yeye anajiita Wi-Fi, stay connected ili utrend. So hiyo ndo issue ambayo ameikuwa akiifanya Harmonize, lakini kwa namna moja au nyingine kwa upande wake yeye game yake ya mziki inakwenda vizuri. Yani game yake yeye ya mziki Harmonize kama Harmonize inakwenda vizuri to the maximum, lakini akiwa kama bosi wa Konde Gang, kwa upande wa wasanii wake ambao ndio biashara yake kwa ujumla inakuwa haiendi vizuri, inalegalega, inadorora. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa Abu Kibanga bwana amelizungumzia hilo swala kiundani zaidi, yani ameelezea vizuri kabisa, na mimi mwenyewe kwa mara naweza kusema kwamba hii ni kama vile kwa mara ya kwanza naweza nikawa naungana au namuunga mkono kitu ambacho amezungumza Abu Kibanga kwa asilimia almost 99 kuhusiana na hii situation jinsi ilivyo. Hebu msikilize hapa Abu Kibanga then tuendelee.
Oya Konde Boy, e bana, relax brother, tumekusikiliza sana.
Unajua mtu ukimsikiliza sana nafikia hatua sasa anakuwa hakupi hamu, anakuchosha. Una korabo nyingi sana. Ndani ya wiki mbili umeshafanya korabo 4 au vibana. Una korabo nyimbo ile ya Pombe ambayo umefanya na Ibra, una korabo Mabantu Utamu Remix, una korabo na yule Marekani, na una korabo hii na Angela Toroka au vibana. Sasa tafikia kipindi itakuwa hatukumiss tena au vibana. Wape nafasi wasanii wako, ina maana wasanii wako hawawezi kwenda bila wewe. Unafanya wasanii wako wanakuwa wadogo, wanaonekana hawana uwezo mpaka wafanye korabo na wewe ndio waende. Wape gap, wape nafasi wasanii wako, waachie mikwaju. Mbona wana uwezo mkubwa na sisi tunawaamini au vibana? Lakini kila siku blaza nataka tukusikilize wewe tu, tukusikilize wewe. Hoya Konde Boy, E bana, relax blaza, tumekusikiliza sana. Unajua mtu ukimsikiliza sana nafikia hatua sasa anakuwa hakupi hamu, anakuchosha. Una korabo nyingi sana. Ndani ya wiki mbili umeshafanya korabo 4 au vibana. Una korabo nyimbo ile ya Pombe ambayo umefanya na Ibra, una korabo Mabantu Utamu Remix, una korabo na yule Marekani, na una korabo hii na Angela Toroka au vibana. Sasa tafikia kipindi itakuwa hatukumiss tena au vibana. Wape nafasi wasanii wako, ina maana wasanii wako hawawezi kwenda bila wewe. Unafanya wasanii wako wanakuwa wadogo, wanaonekana hawana uwezo mpaka wafanye korabo na wewe ndio waende. Wape gap, wape nafasi wasanii wako, waachie mikwaju. Mbona wana uwezo mkubwa na sisi tunawaamini au vibana? Lakini kila siku blaza nataka tukusikilize wewe tu, tukusikilize wewe tu. Sasa itakuwa haushtui tena. Huu ulikuwa ni muda wa kuisimamia albamu yako, kuifanyia promo albamu yako au vibana. Lakini sasa kila siku unaachia mangoma ma remix, kila siku mangoma ma remix, hapo bado una nyimbo na kina MD Dog, bado una nyimbo sijui na kina 20%, bado yaani una nyimbo unafanya na Hoya Konde.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amefunguka Abu Kibanga kupitia ukurasa wake wa Instagram, amezungumzia hizo issue na watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Comment zimemwagika za kumwaga tu. Watu ambao ni wadau wa Konde Gang wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Mario tena amesema kwamba bwana, msema kweli unapuyanga naye Konde, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hapa anaitwa Saidi Yanda One amesema bwana, leo umeongea pointi sana kaka, mikono juu, salute kwako. Huyu anaitwa K Forever anasema bwana anaitwa Abi Kubanga. Bwana ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, unachosema ni kweli bwana. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana unapunguza utamu, anakwenda kwa jina la Real Nyamwera ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Abdulaziz Mohamed amesema bwana, nyimbo sio yake, ameshirikishwa, unataka isitoke. Huyu hapa anaitwa Rock underscore Lionel amesema kwamba bwana, hatari sana, inafikia hatua shabiki anataka kumpangia kazi msanii. Who are you we kaka? Ulichangia kulipa milioni 600 au know your place brother. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa King of BET 2DD amesema wewe una album gani wewe? Huyu hapa anaitwa Devi Zangalinho anasema kwamba bwana leo umeongea maneno ya maana kidogo. Kuna jamaa amesema hiyo ni fact, anaitwa Boateng Nyange. Kuna jamaa mwingine amesema bwana acha upumbavu. Kuna mwingine amesema bwana mchane Fala anazingua. Huyu anaitwa Abdallah Hawadhi. Kuna jamaa mwingine amesema fact, huyu anaitwa The Real Gapa. Kuna mtu hapa anaitwa Albert Gichaba amesema kwamba bwana akili yako ni ya hovyo sana hadi and you always think that you always think that you are Mr. Know It All. Wacha ushamba wewe. Kuna jamaa mwingine anasema bado hujasema. Kuna mtu mwingine anasema bwana mwanangu, hiyo ni pointi kwa kweli, leo umeongea pointi tupu. So nawe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue? Hebu weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hii situation. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.